Naam, haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo unapoitazama klipu hii, ninakukaribisha katika mada inayosema utu una thamani kubwa kuliko cheo, kuliko mali unazomiliki. Wengi wakipata vyeo na wakipata mali huhisi kama wao wameukata, wao dunia ni ya kwao, kila kitu ni chao, wanamiliki mali mpaka watu. Lakini kumbe utu thamani yake ni kubwa sana kuliko zile mali walizonazo, kuliko vitu wanavyokuwa navyo ama vyeo wanavyokuwa navyo, kwa sababu wengi unakuta walishakuwa na vyeo kama hicho cha kwako, walishakuwa na mali kama za kwako, walishakufa na wamesahaulika. Lakini watu ambao waliishi wakiwa na utu ndani yao umebaki kuwa sababu ya wao kukumbukwa kwa siku nyingi sana, na maombi ya watu yamekuwa ni mengi sana juu yao, kwamba ikiwezekana ama kama ingewezekana kwa maombi yao, basi wangetafutiwa mahali pazuri sana pa kupumzika huko peponi ama mbinguni, wengine husema. Si kusudi langu kuzungumzia watu wanapumzika wapi, lakini kusudi langu ni watu wanasema nini kwa habari ya mtu ambaye aliishi maisha ya haki na alithamini watu wa daraja zote. Hakuishi kwa kutazama cheo chake, hakuishi kwa kutazama wingi wa mali alizonazo. Ukisoma maandiko utakuja kukutana na maneno yenye hekima sana ya watu ambao walitutangulia kuishi. Katika Zaburi sura ya 39 ukianzia mstari wa 4 anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Mstari wa 5 anasema, tazama umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Mstari anasema mwanadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, huweka akiba wala hajui nani atakayechukua. Baada ya mwisho wako ni nani atakayezitumia mali zako? Hicho cheo ni nani atakayekaa? Ni ubatili. Yani vyote unavyofanya ni ubatili. Right, ungalijua lililo jema basi ni kuishi kwa kuthamini utu, kwa kuthamini watu. Na ndio maana katika sura ya 41 utaona mstari wa kwanza anasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Unakuta watu ni wanapesa, ni wenye vyeo, lakini ni wenye shida sana, ni wenye taabu sana, na wanaumizwa sana kwa sababu ya namna walivyoishi, namna ambavyo wameishi kwa kuumiza watu, wameishi kwa kuminya haki za watu. Sasa naamini mwenye hekima huzitazama siku zake na kutaka Mungu amfundishe sana kujua mwisho, ili katika siku anazoishi afahamu jinsi gani ataweza kuzitumia siku atakazokuwepo. Na ndio maana katika Zaburi ya 90 ukisoma mstari wa 12 anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hawa ndio wenye akili, wanaomba kuzijua idadi ya siku zao ili waweze kufanya mambo ya maana watakayokumbukwa baada ya siku zao za kuishi kupita. Wewe unafanya nini? Unahisi utakumbukwa kwa manyanyaso unayowanyanyasa watu kwenye ofisi, unavyowanyanyasa watu ulioajiri, unavyonyanyasa watu walio chini yako? Hautakumbukwa kwa hayo. Na ndio maana bado siachi kukusomea maandiko, katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ukianzia mstari wa 17 anasema, nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na mnyama. Kwa maana linalomtukia mwanadamu la watukia wanyama, jambo moja la watukia, Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, naam, wote wanayo pumzi, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Mstari wa 22 anasema hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu linalopita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone atakayofuata baadaye? Wewe ni nani atakayekurudisha uje uzione mali ulizoziacha, uone utajiri uliouacha, uone cheo ulichoacha kakalia nani? Isipokuwa kazi njema unazozifanya zitafanya watu wafurahie na kukutaja sana baada ya siku zako za kuishi. Tazama, mtu mmoja ameishi wa kawaida sana, alikuwa anaitwa Joseph Pombe Magufuli. Katika siku zake tu za kuishi hizi chache alizojitoa sana kwa watu. Hebu tazama komenti za watu mpaka leo katika video, utakuja kuona kwamba zimekuwa ni za kumtakia heri sana na kutamani kama huenda angerudi kuishi tena siku ya leo. Nakushukuru kwa kunisikiliza. Utu una thamani kuliko cheo, mali na kila kitu unacho cha thamani. Asante kwa kunisikiliza katika Tano Kavu. Mungu akubariki sana. Amen. This is Gospedia Pinnacle Inc. Humanism, Renaissance and Spiritualism. Unstoppable Generation. Take 5.